Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, ni kuambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikionekana kabisa ni Tanasha Donna Oketch kuwa na kinyongo juu yake yeye na Diamond Platnumz, lakini pia watu wengi wakiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wangeweza kuleta kinyongo kati ya mahusiano ya mwanae Naseeb Junior na baba yake Diamond Platnumz, lakini vitu vimekuwa so different na kila mmoja ameweza kuona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa hataki kabisa kumkwaza Diamond Platnumz na mtoto wake Naseeb Junior, kwa sababu tunaona kabisa ni kama vile Tanasha Donna Oketch amekuwa akitaka kumweka karibu Naseeb Junior na baba yake Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo kimekuwa kikipendwa sana na kila mmoja amekuwa akikizingatia sana. So tunaona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch ameweza kujiweka katika mazingira fulani ambayo ni mazuri sana, kwa sababu kitendo cha Tanasha Donna Oketch kumruhusu ama kutokuwa na kinyongo juu ya Diamond Platnumz kumchukua Naseeb Junior, kitu hicho hapo kimeweza kuonekana kabisa ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch ni mama bora na hataki kabisa mwanae akose malezi kutoka kwa wazazi wake wote, na ndio maana Tanasha Donna Oketch ameonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na akili nyingi sana na wamekuwa akijua kila kitu ambacho amekuwa akikifanya katika maisha yake. So Naseeb Junior ni mmoja kati ya watoto ambao tunaweza kusema wame be blessed sana, kwa sababu ameweza kumpata mama ambaye ni bora sana na mama ambaye anaeleweka sana, kwa sababu kuwa na mama kama yule ambaye amekuwa akijua ni jinsi gani ambavyo mtu kama Tanasha Donna Oketch angeweza kulai, lakini pia angeweza kuzingatia vile ambavyo mwanae kitu gani ambacho amekuwa akikitaka. So ni wamama wachache sana ambao angeweza kufanya vitu kama hivyo hapo, lakini tunaona kwa upande wake yeye ameweza kufanya vitu ambavyo kila mmoja asingeweza kuamini kwamba yeye kama yeye angeweza kufanya vitu kama vile pale. So tunaweza kuona kabisa ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa very very smart mother, na ndio maana amekuwa akikubalika sana na amekuwa akipendwa sana na kila mtu, kwa sababu always ukiwa smart, lakini pia ukiwa unafanya vitu vya kueleweka, kila mmoja angeweza kukuheshimu na kukupa credit zako, na ndio maana Tanasha Donna Oketch amekuwa akipewa credit nyingi sana kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Ni watu wachache sana wangekuwa na roho kama Tanasha Donna Oketch, ni watu wachache sana wangekuwa na moyo kama Tanasha Donna Oketch. That why Tanasha Donna Oketch amekuwa akifanyiwa blessed, lakini pia amekuwa akipendwa sana Mwenyezi Mungu, na ndio maana amekuwa akipata mafanikio makubwa sana katika kazi zake. So tunaona kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao hawana kinyongo hata kidogo na Diamond Platnumz kumchukua Naseeb Junior, kwa sababu Tanasha Donna Oketch anaamini kabisa mtoto yule hajazaa kwa nguvu zake yeye mwenyewe, bali wamesaidizana na mpenzi wake ambaye alikuwa ni Diamond Platnumz. So Tanasha Donna Oketch kwa sababu ya kuwa na akili na kutambua kila kitu ambacho kimekuwa kikihappen katika maisha yake, basi ni mtu ambaye hajataka kumkunjia Diamond Platnumz na kutaka kuonekana kwamba Naseeb Junior ni mtoto wake peke yake, bali amekuwa akionekana kabisa kwamba Naseeb Junior amekuwa ni mtoto wa watu wawili, na Tanasha Donna Oketch hawezi kumwekea boundary Naseeb Junior ili mradi tu eti asiweze kwenda kwa baba yake. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho tumekuwa ukiona kwa upande wa Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo ni kikubwa sana na ni kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akikizingatia sana, kwa sababu Naseeb Junior ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa sana. So bwana, mama bora kabisa angeweza kuonekana katika malezi yake ambayo angeweza kumlea mtoto wake, na hapa ndipo ambapo Tanasha Donna Oketch ameonekana kuwa bora kabisa na kuwa mwanamke ambaye anajielewa kabisa, kwa sababu wewe ukiweza kumlea mtoto wako katika mazingira mazuri, lakini pia malezi ambayo yako bora, basi kila mmoja lazima angekusifu na angekuona wewe ni bonge moja la jembe ambalo kusema za ukweli kila mmoja pia angefurahi kuona ni jinsi gani ambavyo wewe ungeweza kumlea mwanao vizuri, lakini pia kila kitu kingeweza kuwa sawa kwa upande wako. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli Wamekuwa wakipata heshima kubwa sana kutokana na kile kitu ambacho wameweza kukifanya. So Tanasha Donna Oketch tunaona ni jinsi gani ambavyo ameweza kumcontrol mtoto wake vizuri, na kila mmoja ameweza kuona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch ameweza kufanya kwa mtoto wake. So ni kitu kikubwa hicho hapo, wala sio kitu cha kupuuza hata kidogo, kwa sababu kila mmoja lazima ajue tu kwamba Tanasha Donna Oketch ni mwanamke kama alivyokuwa na wanawake wengine, na ni moja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakijielewa sana. So bwana Tanasha Donna Oketch amekuwa na maamuzi ambayo kusema za ukweli yamekuwa yakimotivate sana watu wengi. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao hawanaga mambo ya kitotototo sana, wala hawanaga yale maamuzi ya mkomoeni mtu, bali Tanasha Donna Oketch amekuwa akifanya vitu ambavyo ni positive, ambavyo vingeweza kumsaidia yeye, lakini pia vingeweza kumsaidia Naseeb Junior, lakini pia vingeweza kumsaidia Diamond Platnumz, na ndio maana siku zote Tanasha Donna Oketch ameonekana kabisa kutokuwa na tofauti na Diamond Platnumz inapokuja tu swala la mtoto wake na yeye hapo. So hapo ndipo ambapo utaona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa mmoja kati ya wadada ambao amekuwa akijielewa sana, kwa sababu kila mmoja angeweza kufikiria kitu ambacho tu yeye angeweza kuthinki kutokana na vile ambavyo Tanasha Donna Oketch angekuwa na tofauti na Diamond Platnumz, na kila mmoja akaamini kabisa kwamba inawezekana Tanasha Donna Oketch asingeweza kufanya chochote kile wala maamuzi yote yale ya kuweza kumruhusu Naseeb Junior kwenda kwa Diamond Platnumz. Lakini at the end of the day Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao wanaonekana wakifanya kitu kwa kutumia akili sana, lakini bila kufanya kitu kutokana na mihemuko ya moyo wake. So tumeona kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ameweza kumruhusu Naseeb Junior kuweza kuelekea katika maisha ya Diamond Platnumz, na ni mtu ambaye kusema za ukweli anaonekana kutokuwa na tatizo lolote wala kutokuwa na kinyongo kutokana na kitu ama maamuzi ambayo amekuwa akiyafanya siku zote. So bwana Tanasha kitu ambacho amekuwa akikifanya ni kitu kikubwa sana, kwa sababu kitendo cha Tanasha kuonekana kabisa kutaka kumruhusu Naseeb Junior kwenda katika maisha ya baba yake ni kitu ambacho ni bora sana, na ni kitu ambacho kitamsaidia hata mentality kwa upande wa Naseeb Junior, kwa sababu kipindi tu ambacho ataweza kumjua baba yake vizuri na ataweza kuishi na baba yake, basi hakitaweza kumsumbua tena katika maisha yake, bali ataweza kujua tu kwamba kumbe naye ana baba ambaye angekuwa anampenda sana na angekuwa naye akijidai na akijigamba kwamba ni mmoja kati ya watu ambao angekuwa na baba na angekuwa akipata respect kubwa sana kwa upande wake. So tunaona kabisa ni jinsi gani ambavyo mtu kama Tanasha Donna Oketch amekuwa akifanya vitu fulani ambavyo vikieleweka sana. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na kila kitu ambacho nimeweza kukuambia? So ni time yako hiyo hapo ambayo unaweza kusubscribe, lakini pia unaweza pia kuturn on notification yako, lakini kubwa kuliko kabisa usisahau kudrop comment yako hapo chini na kuweza kusema chochote kitu ambacho unahisi kabisa kitaweza kwenda sawa kabisa, ama utaweza kutoa maoni fulani ambayo yataweza kumfunza mtu yoyote. So watu wengi wamekuwa wakisubiri kila kitu ambacho wewe utaweza kukisema ama utaweza kukifanya.